Ingia tena kwenye kipindi cha uchaguzi kutafuta wawakilishi wa chama chetu kwenye uchaguzi mkuu. Mimi bado naamini uwezo wa kuwatumikia watu wa Buchosa na Watanzania kwa ujumla ninao. Ninao tu. Nikiangalia uzoefu wangu, nikiangalia mahitaji yaliyopo bado Buchosa, nikiangalia vitu ambavyo vilipaswa viwe vimetekelezwa ndani ya hii miaka mitano iliyokwisha na havijatekelezwa, mchanganyiko huo unanipa msukumo kabisa wa kutaka kwenda kuwatumikia kwa upya wananchi wa Buchosa. Wanayo shauku ya maendeleo, wanayo haja ya uongozi unganishi, wanayo haja ya uongozi makini. Kwa hivyo ukiona ombwe la namna hiyo linajitokeza na wewe upo una uhakika wa kwenda kuliziba, ni lazima uchukue hatua. Ni lazima uchukue hatua. Mtu mzalendo wa kweli huwezi ukakaa kimya. Unaona ombwe linatokea, jamii inakosa mwelekeo mzuri, afu ukakaa pembeni. Kwa hivyo kwa awali nimshukuru sana mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniona pia miongoni mwa watiania 15 tuliojitokeza katika jimbo la Buchosa, kuona kwamba na mimi ninayo stahili ya kuendelea kuomba ridhaa ya wana CCM wenzangu ili nipeperushe bendera ya chama chetu kwenye uchaguzi mkuu ujao. Naishukuru sana kamati kuu na vikao vyote vilivyotangulia kabla ya kamati kuu kwa kuniteua miongoni mwa wanachama 15, 6 tukateuliwa. Kwa hivyo nishukuru sana. Tumeanza hii mbio mbio za kupita kwa wanachama kuwaeleza sera zetu. CCM ni chama kikubwa. Ni chama kikubwa sana. Na lazima kiwe na uhakika wa mambo kinayofanya. Kwa hivyo wagombea walijitokeza wengi sana, wengi sana, si ndio? Sasa katika kufanya uteuzi usiokuwa na shaka, usiokuja kuleta tabu mbeleni kwamba tulikosea tukateua watu wasiokuwa na sifa stahiki, ndio maana imechukua siku nyingi. Ndio maana imechukua siku nyingi. Mimi naishukuru sana kamati kuu. Baada ya vikao vya awali kutoka wilayani na mikoani, wamejipa muda wa kutosha kuyapitia majina. Maana yake na haikuwa shughuli ndogo. Watu 4,000 sijui na mia ngapi nilisikia walikuwa wamechukua fomu. Sasa kuwapitia watu 4,000 kwa uhakika haiwezi ikawa kazi ya siku moja. Haiwezi kuwa kazi ya siku moja. Na ndio maana umeona mkeka, sijui unaitwa mkeka, ulipotoka kila mtu anasema yes, chama hapa kimekaa kikatulia kikafanya kazi yake sawa sawa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.